تبع هداه وبعد. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. Hii ni majlisi ya pili katika darsa hii ya manhaji, tukiwa na kitabu hiki Usulu Da'wati Salafia cha Al-Allama Abdussalam Ibn Barjas alayhi rahmatullah. Na majlisi iliyotangulia tulichukua sehemu katika tarjama ya mtunzi, tarjamatu Sheikh, na majlisi hii biidhni rabbina almutaal narju takmila hadhihi tarjama. Fahimtum? Tunataraji kukamilisha tarjama hii, na wanasema wa dhakara ba'dhu al-ikhwati mimman arafa ash-Sheikh Abdussalam rahimahullah, na wametaja baadhi ya ndugu katika wale ambao wanamjua Sheikh Abdussalam, miongoni mwa wale ambao wamemjua na wanamjua Sheikh Abdussalam, wametaja kitu kunako yeye. Kitu gani? Kila mmoja akisikie sasa. Ayuha salafiyun, huyu ndio Sheikh aliandika Usulu Da'wati Salafia. Fahimtum ya ikhwan? Wametaja baadhi ya ndugu katika wale ambao wameishi na Sheikh na wanamjua, annahu kana yahfadhu ba'd al-mutun al-ilmiyya, kwamba yeye alikuwa anahifadhi, alikuwa amehifadhi baadhi ya mutuni za kiilmu an dhahari qalbin, katika moyo wake. Yani ukisikia mtu kwamba huyu anahifadhi kitu fulani an dhahari qalbihi, ina maana amekihifadhi kama vile jina lake. Umeelewa? Yani ni hifdhi ambayo ukimwamsha usiku, amko tusomee hiki, anakusomea. Kama unavyohifadhi kitu gani wewe Abu Sufyan, kitu gani umehifadhi sana? Jina lako Abu Sufyan. Sasa yeye kahifadhi kuliko hata wewe ulivyohifadhi jina lako. Fahimu hizi mutuni jina lako. Fahimu tumekwa. Yani katika majina yote ambayo huwezi kuisahau ni jina lako. Fahimu tumekwa. Allahu musta'an. Mimi tayari atasema jina la Allah, Allahu. Aya. Sio mbaya. Fahimu tumekwa. Abu Amr, wewe umehifadhi kitu gani ambacho umekihifadhi kukisahau? Wali. Wali. Allahu Akbar. Kahifadhi wali. Fahimu mimi si hata angalau dhikri alhamdulillah subhanallah. Aya bana. Sasa wale wakati mwingine na usahau. Kwa hiyo Al-Hafidh Al-Allama Abdussalam mwenye hii risala alikuwa anahifadhi hizi mutuni katika moyo wake. Fahimtum? Ina maana hifdhi ilikuwa ndani ya moyo, iko kichwani na iko moyoni. Ukitajwa kitu moja kwa moja ukishtuliwa. Leo sura gani ukishtuliwa usiku kwamba uisome, unaisoma. Hata ile unayoitarajia pia unahitaji uiangalie kidogo. Katika wa min hadhihi almutun, na miongoni mwa mutuni hizo, sio zote, katika hizo matnu Bulughi almaram lilhafidh Ibn Hajar rahimahullah, ni Bulughul Maram yote mwanzo mpaka mwisho alikuwa anahifadhi kama walivyohifadhi suratul Fatiha. Bulughul Maram inaanza na hadithi gani? Hamjasomaga Bulughul Maram? Naam, innama al-a'malu binniyat, ndio hadithi ya kwanza katika Bulughul Maram. Fahimtum ya? Aiwa. Matni ya pili, matnu Zadi al-Mustaqni lilhajjawi. Fahimtum, katika fiqh ya Hanabila. Zadi tunaifahamu, alikuwa anahifadhi.
Fahimu tumekhwan? Hizi mutuni sisi tumehifadhi katika jamia, lakini sikudanganyi kama bado zipo. Fahimu, lakini baadhi ya nyingine nyingine hapo naweza nikakumbuka kajua hii, lakini tukawa tunahifadhi, ukimaliza unasahau. Fahimu, kwa tunahifadhi katika kuna utaratibu, kuna mashuruu fulani pale kulia ya kuhifadhisha hizi mutuni. Unaanza nazo mwaka kwanza, mwaka pili, mwaka tatu, bila kufika huko ushahifadhi. Lakini katika hizi pia hizi mutuni ambazo tulikuwa tunasomesha hizi musta wa kwanza, musta wa pili, musta wa tatu, musta wa nne, musta wa tano tazimu. Kwa tunahifadhi. Fahimu tumehifadhi. Lakini sasa ukutosha mimi nyingine na mpaka shahada zake za kuhifadhi hizo mutuni hizo nyingi hizo, kitabu tauhidi sijui nini nini, lakini nikalisha hapo juu shasahau. Fahimu tumekhwani, taji muraja. Lakini wakati ule unahifadhi na unaziweka. Fahimu tumekhwani. Alqasidatu nunia, kuna ile sanduku wanapenda kuja naye hapa, wanakuja naye ile na vitabu tabu ile karatasi karatasi ile ilikuwa ni zawadi ya kuhifadhi mutuni, ikiwa ina vitu ndani vya studio. Fahimu tumekhwani. Yani umehifadhi, yani ukiangalia utafikiri ni manager wa benki. Lakini hiyo unapewa kwa sababu ya kuhifadhi mutuni. Kuna mutuni fulani tulihifadhi katika hizo, alhamdulillah, na vichwa vilikuwa kidogo vinapokea. Fahimu. Lakini sasa hivi unakuta hizo mpaka ukae, yani waamke kiamu laili, hao wanakusumbua, wanataka mahindi, wanataka mchele, mara wanatafuta simenti ya lipu. Fahimu tumekhwan. Mara kuna rududi za kina Alibahero huko, mara sijui rududi. Sasa hivi kuna watu wengine watakiwa wafanyiwe radi kidogo, na Manswari Sunna wanakusanyika, kuna msikiti wao fulani wa kihizbi huko Bukoba mjini Kibeta, simenielewa. Wametuma matangazo kwamba watakuwa na kongamano mihadhara ya kina mama Kibeta, simenielewa. Kuna mashehe kutoka huku Mwanza hapa, kuna wengine wanatokea huko, wamejiweka hata sio kwamba ni kificho, wameweka mpaka sura zao, picha zao. Mmeliona hilo tangazo? Hamjaliona? Sisi tunaitahadharisha hii daura, tunaitahadharisha daura hii. Waislamu wa Bukoba wasiwaruhusu wake zao kwenda kwenye semina hizi za mahizbi. Hii hapa nimeiona hii. Anasema eti kongamano kubwa. Wewe, bismillahir rahmanir rahim, kongamano kubwa, kongamano ala wazni maandamano. Fahimtum ya ikhwan? Yani kongamano ala wazni maandamano, wama adraka ma maandamano. Fahimtum? Kongamano kubwa la kina mama, kongamano la kina mama. Jamani, mnawapeleka watu wake za watu makongamano, na wanawake waga wanasafiri, wanatoka sehemu mbalimbali. Kuna wengine watatoka hapa Mwanza, hawana waume zao, wanaenda. Mimi najua nawajua baadhi ya kina mama waliomba talaka kwa waume zao kwa sababu ya makongamano. Makongamano hayo, makongamano ya Maanswari, makongamano ya kina Irunga. Mimi unanizuia mambo ya dini, bora unipe talaka yangu bwana. Mambo ya dini wewe mwama, wewe tulia nyumbani kwako. Mambo ya dini yapi hayo? Unatoka unaenda kusafiri, alafu wanaenda kukusanyika sehemu moja wake za watu siku tatu, wakati mwingine siku nne, wakati mwingine siku mbili, bila maharimu zao, bila nani maharimu zao. Ikiwa haji mwanamke hatakiwi kwenda isipokuwa ana maharimu wake. Vipi anatoka hapa anaenda Bukoba, itaenda kwenye kongamano? Kongamano kubwa la kina mama, simenielewa? Tarehe 17 Disemba mwezi wa 12, sio Jumapili. Wahadhiri, kuna bwana mmoja anaitwa Ali Zuberi kutoka Tanga. Ali Zuberi wa madraka ma Ali Zuberi, tunamjua. Wameweka picha. Sasa hizi picha zina udharura gani wa kuziweka? Simenielewa kwa nini answari? Si picha haramu au hizi za kuweka hizi picha zina udharura gani? Dawa gani mnaifanya kwa kuweka hizi picha hapa?
Kuona watu wanavyokuwa wanajiachia wala hawana tahadhari katika mambo ya hatari kama haya. Picha kabisa, wala sio video hii, ni picha za photography zimewekwa hapa, zinatafuta nini? Fahimu tumeekwa mpaka muweke huyu picha yake Ali Zuberi. Ya mkiusema Ali Zuberi tu haitoshi. Fahimu tumeekwa kwa sababu tunasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah, qala Rasulullah. Kwani picha ya Mtume tumeitoa wapi sisi? Mtume hatuathiri bila picha yake. Tunasoma masahaba, qala Abu Bakar, qala Umar, qala Ali, qala Abdullah bin Mas'ud, qala Abu Huraira radiyallahu anhum ajma'in. Picha zao ziko wapi? Hatuathiriki tunapowasikia. Yani huwezi kuathirika na Ali Zuberi mpaka uweke picha yake. Ina maana wewe huwezi kuelewa picha yake ya nini hapa. Yaani kuna dharura gani ya kuweka picha yake kwenye hili tangazo? Wakamweka mwingine bwana mmoja anaitwa Hamza Kabona. Huyu bwana mmoja yuko Karagwe huyu. Yuko Karagwe. Fahimu tumeweka. Huyu basi tu, lakini tushaka naye, tuliwahi kukaa naye huyu akhi, tutaraji kheri, Allah muongoze. Ana baadhi ya vitu tu vina mzingira zingira, lakini huyu anaielewa da'wa. Fahimu? Anaielewa da'wa. Na biidhnillah kuna ishara biidhnillah za kutoka huko. Hamna namna, tuomba Allah muongoze. Fahimu? Shida ni nini? Uridu basta takaffi asta'inu biha ala qada'i huquqi lil'ula qibali, kama alivyosema At-Tughrani, basta tukaffi khalas, ndio hiyo. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo huyu pia atakuwepo kwenye hiyo kongamano la kina mama, kongamano la kina mama kubwa. Haya, mwingine Hamza Mansuri, huyu wa kwetu hapa Mwanza. Hamza Mansuri na yeye atakuwepo. Huyu ndugu yetu tulikuwa tutaraji kheri huko nyuma, amesoma Damaji ya ikhwan, umeelewa? Manhaji alikuwa anajua, lakini sijui nini ya ikhwan. Na'udhu billahi min alfitan ma dhahara minha ma batan. Kuwa mwanzoni anayelingania dawa salafia na anajua dawa salafia, lakini nini shida? Fahimu ya ikhwan? Fa inna alhayya la tu'man alayhi fitna. Fahimu ya ikhwan? Haya, mwingine ni nani? Shahid Mwanza wa Abedi. Fahimu? Picha zimewekwa hapa, yanakwambia yani. Mwingine sijui Abdul Jabbar Bujumbura. Kazi ipo, kumekucha. Fahimu tumewekwa. Kwa hiyo hawa wote hakuna kitabu kimewekwa hapa kitakachosomeshwa. Yaani wote hawa walipo, hakuna risala hata moja itakayosomeshwa ya mwanachuoni ambayo imewekwa. Mihadhara tu. Wakina mama wake za watu wanaenda kukusanyika hapo kwenye kongamano kubwa. Fahimu tumewekwa. Sasa hivi unakuta wameungana, wameshaungana ungana nini dhidi ya dawa salafia, lakini alhasil ya ikhwan. Kwa hiyo tunashughulika naye. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mpaka urudishe zile mutuni ulizozihifadhi mpaka upate muda ufanye nini, muraja. Kwa hiyo watu kama hawa pia lazima wawekwe sawa, wabainishwe kwa watu, watu wajue. Simeelewa ikhwan? Tangazo hili hapa, picha zipo zimewekwa nini, faida ya picha hizi ni nini? Simeelewa ikhwan? Ni nini picha hizi kuziweka? Kwamba muhadhara upo unaendelea wa mashekhe watakaohudhuria ni fulani, wamewekwa hao mashekhe kwenye hizo picha. Hamjui kwamba picha ni haramu? Kupiga picha viumbe wenye roho si haramu? Nini si mlikuwa mnapinga haya mambo? Kilichowafanya mrejee huko ni nini? Kwa hiyo lazima unajikuta tuna shughuli nyingi na tuna mambo mengi ya kushughulika nayo kwa ajili ya hii dawa. Fahimu? Naam, tuendelee. Katika mutuni alizokuwa anazihifadhi, Alqasidatu Nuniya li Ibn al-Qayyim rahimahullah. Qasidatu Nuniya nafikiri ni ndogo, beti 1000 na fahimu tumefa. Alqasidatu An-Nuniya, wewe ile lamia watu washaisahau. Lamia beti 10 sijui ngapi washasahau. Fahimu tumefa. Lakini Sheikh anahifadhi.
Huyu aliandika misingi ya da'wa salafia. Fikiri usalafi hivi hivi. Alfia ibn Malik fi nahw, Ibn Malik, Alfia ibn Malik katika nahw, beti na yenyewe karibia 1000. Waqad talaqa alilma rahimahullah bimadinati Riyadh, alipokea ilmu yake Allah mrehemu katika mji wa Riyadh, mji mkuu wa Saudi Arabia. Fabada almarhalati alibtidaiya, baada ya levo ya ibtidaiya, levo ya msingi, iltahaqa bilma'had alilmi attabi'i lijami'ati al-Imam Muhammad ibn Saud rahimahullah, alijiunga na mahadi al-ilm, mahadi ya kiilmu ambayo inafuata katika usajili wake na uendeshwaji wake, inafuata Jamiatul Imam Muhammad bin Saud. Thumma iltahaqa bikulliyati sharia, kisha akajiunga na kulliyati sharia min nafsi aljamia, katika jamia hiyo hiyo. Fatakharaja fiha, na katakharaj akahitimu masomo yake katika hiyo jamia fi ami 1410, katika mwaka wa 1410. Thumma iltahaqa bilmahdi alali lilqada, kisha akajiunga na mahdi alali lilqada, mahdi ya qada ya masomo ya juu katika masomo ya sheria. Watahassala fihi ala darajati almajistir, na akatakharaji akahitimu masomo yake akapata katika level ya master birisalatin biunwan, risala ambayo kwa unwan at-tawthiq biluqudi fi al-fiqh al-islam. Hii ndio risala yake aliyoifanya na ndio bahthi yake aliyoifanya katika kupata shahada ya master. Watu wanafahamu kwenye dini hamna haya, hata kwenye dini hapo. Simenelewa ikhwan? Sasa master ya dini utachanganya master zote za dunia ndio uweze kumba. Yaani unaweza ukachukua maprofesa 10, simenelewa, na madokta 10 wa sekula ndio utakuja kumpata huyu master ya dini. Kwa sababu anakuwa mpaka mtu amepata hiyo master ya dini, amepata hii dokta ya dini, huyu anakuwa amepiga hatua. Fahimu? Lakini mpaka Allah awe amemhifadhi katika manhaji, asiwe shahidi wake. Tatizo elimu ya sekula, mtu kadri anavyoisoma ndivyo anavyozidi kuchanganyikiwa. Elimu ya dini kila anavyoisoma ndivyo anavyozidi kutulia, ndivyo akili inazidi kutulia, inazidi kuchuja na kuwa safi. Lakini elimu ya sekula kila unavyoisoma akili inachafuka. Simenielewa? Hivi ushakuona profesa wa sekula? Wewe wafuatilie maprofesa wa sekula wanaofundisha vyuo, uje uangalie namna maisha yanavyoishi. Yaani unakuta hawaeleweki. Hata akiongea profesa, hizo pointi za kuongea hata hazieleweki. Bwana najua. Yaani anaweza kakaa profesa hapo yuko anacheka tu. Yuko anacheka cheka tu, eti afanya research ya kucheka. Fahimu? Yeye ubazo wake tu eti research. Wengine ni ujinga, eti yuko kwenye research. Akitaka kununua karanga anaweza akatumia nusu saa yuko kuchunguza karanga. Anafanya research, karanga ifanyeje? Tena asiye profesa wa uchumi. Profesa wa uchumi wana maisha magumu. Simeelewa? Wanaisha maisha magumu. Unaweza kukuta profesa kasimama stendi, ana mkoba wake wa vitabu, anatazama nzi tu. Nzi tu, nzi. Basi tu madubwasha ya saikolojia ndio yanamsumbua kichwani. Fahimu? Wewe watazame maprofesa. Elimu hii kila ana, na sasa nisikwambie hao wamezama kwenye falsafa. Hapo ndio utakuta. Na kila mtu akisoma hivyo ndivyo anavyosoma. Fahimu? Lakini elimu ya dini kila unapoisoma dini yako ndivyo unavyozidi kuwa mtu. Mtu ukitapika unatapika vitu kweli. Simeelewa ikhwan? Tapika vitu kweli. Hebu nikupe mfano. Nikupe mfano, umchukue mtu profesa wa sekula aende akazungumze mbele ya mashekhe. Simenielewa? Yaani namna kwanza atakapokuwa anaongea haeleweki.
Alafu mchukue mtu ambaye amemaliza form 6, amemaliza thanawi, yuko vizuri salafi, simenielewa, akazungumze kwa maprofesa, fahimu, atazungumza vitu na mpaka wenyewe watakubali. Fahimu? Yani mimi ninaweza hapa ukaenda nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, tuchukue hiyo Mlimani, tuchukue sijui wapi, ukazungumza vitu, ukazungumzia maji, wao wenyewe wakakubali maji tu. Tukaelezea maji, tukachukua zetu Akhsar Mukhtasarat, tukazungumzia maji, wao wenyewe maprofesa wataandika na watachoka, tawapa faida nzuri tu. Fahimu tumefa. Alafu sasa mwambie wewe azungumzie na wewe sasa. Fahimu? Atakwambia sijui John Paul, sijui vitu gani, sijui bwasha gani hilo lilifanyaje, sijui wa kwanza, sijui kuvumbua maji hapa Tanzania, sijui nini. Wewe tulia. Fahimu tumefa. Ilmu hii ya sheria ni ilmu ambayo inatoka kwa Allah tabaraka wa taala, anayejua nini? Anayejua dunia. Fahimu tumefa. Ama hizi nyingine unakuta ni watu tu janja janja wa watu khalas. Aya, tuendelee tumalizie ikhwan. Thumma tahassala ala darajati doktora, kisha kapata level ya doktora ya PhD ya dokta am 1422, mwaka 1422 Hijria. Wa kanat risalatuhu ibaratan an tahqiq likitab alfawaid almuntakhabat sharh akhsar almukhtasarat liUthman ibn Jami'. Fahimtum? Anasema ilikuwa risala yake ya kuhitimu masomo yake ya doktora ni kuhakiki kitabu kinachoitwa Alfawaidul Muntakhabat ambaye ni sharhi ya Akhsar al-Mukhtasarat ya Uthman ibn Jami' mwaka 1100 ambaye amefariki mwaka 1240 Hijria bilishtirak. Hiyo ni sehemu. Mashekhe wake rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa mashekhe zake. Simeelewa kwa? Hebu angalia, hatujaanza kitabu, tunataka kumjua huyu ni nani. Leo tunakwambia ufai kusoma kwa shekhe mpaka umjue. Wewe unafikiri shekhe wako anakati, huyo shekhe kasoma wapi? Ukimuuliza shekhe wako, hivi shekhe wangu umesoma wapi? Ambia umekosa adabu. Kama elimu niliyokupa unaona imekutosha, tafuta njia ukasoma kingine. Mashekhe wa huyu shekhe ni hawa: Samahatul Allama Sheikhul Islam fi zamani Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, mwanafunzi wa Ibn Baz. Mtu leo anakuambia Ibn Baz ni nani bana? Ndio huyu Ibn Baz wanafunzi wake. Sheikh wa pili Al-Sheikh Al-Faqih Al-Allama Al-Usuli Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, ni sheikh wake wa pili. Sheikh wa tatu Al-Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Ahmad bin Yahya An-Najmi rahimahullah, ni sheikh wake wa tatu. Umeelewa kwa? Utamfanyaje? Mashekhe zake ndo hao. Alafu wewe shekhe wako ndo huyo. Al-Sheikh Ad-Doktor Abdullah ibn Abdurrahman bin Jibril rahimahumullah. Ibn Jibril amejeruhiwa huyu na maulama katika baadhi ya masala ya kumtetea Sayyid Qutb na mengineyo. الشيخ المحدث العلامة عبد الله الدويش رحمه الله قرأ عليه في فترة الإجازات النظامية في بريدة. Alisoma kwake katika kile kipindi cha likizo, katika likizo ya nidhamia katika mji wa Buraida. Buraida ni mji uko Qasim ambao umeambatana na Unaiza, mji wa Sheikh Saleh Al-Uthaymeen. Vile vile Sheikh wake Sheikh Al-Allama Al-Faqih Saleh ibn Abdullah Al-Atrami rahimahullah qaraa alayhi fi kulliyati sharia, alisoma kwake akiwa anasoma kulliyati sharia. Vile vile Sheikh Fahd Al-Hasmini hafidhahullah, kama sijakosea, qaraa alayhi fi at-tauhid wal-fiqh. Katika mashekhe zake Sheikh al-Faqih al-Usuli al-Allama Abdullah ibn Abdurrahman ibn Ghudayyan rahimahullah ta'ala, darasa alayhi fi al-Ma'had al-Ali lil-Qada. Hao ni mashekhe zake. Fahimtum ya ikhwan? Vitabu vyake alivyoviandika, wewe unakufa una chochote, mwenzako anaacha ilmu. Fahimtum ya ikhwan? Watu wanagombana viwanja, yani nafahamu familia kama 10 ambazo sasa hivi zinawaka moto kwa sababu ya mali zilizoachwa na waliokufa. Kama 10, yani kwa haraka haraka, sikwambii zile za kukaa unafikiria, ambao wamekufa wazazi wao sasa hivi wanawaka moto.
Hawasalimiani ndugu kwa ndugu, wakaribia. Allahu musta'an, kwa sababu ya mali. Amwaluna lidhawi lmirathi najma'uha, kama walivyosema, mali zetu ni kwa ajili ya watu wa mirathi. Kwa alhasil kwamba, lakini ukiacha ilmu hivi, ushawahi kusikia watoto wanagombania vitabu alivyoacha babao? Vitabu kwanza anavyogopa, kama mitoto haijasoma inavyogopa. Acha sije mkalaniwa hivyo, mpe kaka yetu tu ndo alisoma. Simeelewa kaka, hivi vitabu sisi tuvitoe kwenye mirathi hivi. Hivi hii tusiguse. Simeelewa? Meacha nini? Kitabu, meacha ilmu. Fahimu tumekwa cha ilmu, watu wananufaika. Lakini unapoacha mambo mengine watu wanafanya nini? Kwa wanagombana, wanatiana ndani, tiana ndani. Kwa haya mambo yapo, Allah tuhifadhi. Aya, vitabu alivyoviacha Alhujaju Alqawiya ala anna wasaila ad-da'wati tawqifiyya, hoja zenye nguvu kwamba njia za da'wa ni tawqifiyya. Fahimu? Hii ni nzuri sana, nitakuja kuisomesha insha Allah. Katika risala yake nyingine Muamalatul Hukam fi Dawi alkitabi wa Sunna, namna ya kuamiliana na watawala kwa mtazamo wa Qur'ani na Sunna. Minhaju ahli alhaqi walittiba'. Vile vile kitabu cha nne Al-Ahadithu Nabawiyya fi dhammi al-unsuriyya al-jahiliyya, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kusema vibaya ule unsuria, ukabila wa kijahilia. Al-i'lam bi ba'd ahkam as-salam, al-amru biluzumi jama'ati al-muslimin wa imamihim wa at-tahdhiru min mufaraqatihim, iqafu an-nabil ala hukmi at-tamthil. Allahu al-musta'an. Wafatuhu, kufariki kwake rahimahullah. Tufiya Sheikh Abdussalam ibn Barjas rahimahullah, alifariki Sheikh Abdussalam ibn Barjas rahimahullah ta'ala masaa yaumi aljumua, jioni ya siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 12 Safar 1425, 1425 ilikuwa sawa sawa na mwaka, angalia kama vile 2004 hivi. Naam, wa hadha fi hadithi sayara, na kufa kwake ilikuwa ni katika ajali ya gari. Ithri lititamihi bi ahadi aljimal, na yenyewe sababu yake ilikuwa ni ile athari ya kugongana na mmoja katika ngamia asaima, ngamia ambao walikuwa katika malisho. Simeelewa? Fi tariqi audati ila Riyadh, akiwa anarudi zake Riyadh kwao, qadiman ilaiha min al-Ihsa, akiwa anatoka katika mji wa Ihsa akapata ajali, na hiyo ajali ndio ilikuwa sababu ya kufariki kwake. Farahimahullahu rahmatan wasi'a, Allah mrehemu rehma ambayo ni pana. Wakana umruhu hina wafati, na ulikuwa umri wake wakati wa kufariki kwake akiwa na miaka 38 ama miaka 30 na nini, 38. Tumebakisha kidogo, Abu Amir tutakuwa tumebakisha kidogo kuifika hapo. Umeelewa? Abu Zuhair tumebakisha kidogo, kama utakuta kama 38, lakini yani hatuna chochote tulichokifanya. Allah tusamee ya Rabbi. Umeelewa? 38. Ilmu hatujaandika, kuhifadhi bado ndio hiyo vurugu, na umri unaenda, pesa bado hatuna, ilmu hatuna, yani hatuna hata wake wengine bado wana kamoja kamoja. Fahimu tumefanya shida juu ya shida. Fahimu tumefanya. Tunamwomba Allah tuhifadhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.